Pasipo kuanza na neno haki. Amani ni tunda la haki. Huwezi kupata tunda la embe kama hujapanda mti wa mwembe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni haki, na katika kijarida chako umesema haki na uwajibikaji ni msingi wa jamii. Jambo zuri sana. Ukishajenga haki, amani itatamalaki katika jamii. Nishauri jambo la pili, sera na sheria zinaweza kuwa kikwazo kwa watoto wa kike. Wewe ni mheshimiwa mbunge, licha ya kufungua hii foundation, bado kabisa sheria namba 5 ya mwaka 71 kuna kifungu kinachokinzana na haki za watoto na kinakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna watoto wanaozwa wakiwa na umri chini ya miaka 18. Ninaomba Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo ulichukue. Ni lazima tuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano kwa kubadilisha sheria zinazokinzana na katiba. Kifungu hicho kimekuwa changamoto huko vijijini. Wilaya ya Tarime ina vijiji 88. Vijiji vyote mimi nimefika. Unakutana na wazee wanakuambia sisi tunaozesha kwa sababu sheria imesema. Jambo la pili ni kauli. Tuangalie sana kauli zetu. Mungu ametupa ulimi mmoja. Kauli zetu zinaweza zikatuharibia. La kwanza, kauli za kusema kuwa tuenzi mila na desturi, tuziheshimu mila na desturi. Ukishasema kuenzi mila na desturi, kuna mila ambazo zinakiuka haki za binadamu na zinakiuka haki za kisheria. Kwa hiyo tuwe tunatofautisha hasa kauli za wanasiasa. Mliangalia hilo jambo. Kwa nini? Ukishasema tuenzi mila.
Shukran sana MC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Esther Matiko mbunge na mkurugenzi wa MATIKO Foundation, Mheshimiwa Mkuu wa Polisi Wilaya na waheshimiwa wote mlioko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mabibi na mabwana, habari za mchana. Mimi kwa majina naitwa Alois Renatus kama alivyosema MC. Ni mwana michezo lakini pia ni kiongozi wa michezo. Mimi ni kamishna wa mipango na maendeleo wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Tanzania kwa maana ya TBF. Ni mkazi wa mkoa wa Mara, naishi Musoma mjini. Nimemfahamu dada Esther kupitia michezo, ndiko tulikofahamiana, lakini pia ni kwa sababu tumekuwa watu ambao tuna interest zinazofanana. Mimi ni mpenda michezo lakini pia ni mpenda maendeleo. Wako kaka zangu humu ndani, nimefurahi leo kuwaona, na baba zangu Bwana Boni, nimefurahi kukuona, mzee wangu namba 3. Tumeshiriki pamoja kwenye shughuli za maendeleo mbalimbali, na leo nikiwa Tarime nimefurahi kuwaona na nikushukuru Mheshimiwa Esther kunikutanisha na jamii hii. Niseme tu kwa ufupi, kama ambavyo utume wa MATIKO Foundation unavyojieleza, kuna swala la michezo kati yake, na nilifurahi kumsikia mmoja kati ya wajumbe walikuja hapa mbele alisema kupitia michezo tunaweza kuiunganisha jamii. Lakini sote sisi tumekuwa watu ambao tunafahamu namna gani ambavyo michezo imeunganisha jamii. Michezo imekuwa ni ajira, michezo imekuwa ni furaha, lakini pia michezo imekuwa ni afya kama ambavyo tumekuwa tukielewa. Mheshimiwa Esther amekuwa mstari wa mbele kusimamia michezo hususan mpira wa kikapu mkoa wa Mara. Hivi ninavyoongea na nyie, jana tulikuwa ofisini kwa mkuu wa mkoa tukikabidhi kombe la ubingwa wa ligi ya Taifa Cup kwa upande wa wanawake, ambapo mkoa wa Mara ndio ulikuwa bingwa. Ninasema ni mambo ambayo ni makubwa yamekuwa yakifanyika, lakini kama alivyosema ndugu yangu mwandishi wa habari kwamba yawezekana mambo mema hayasemwi sana, lakini hii ni sifa kubwa sana ya mkoa wetu. Na Esther sio tu kwa maana ya kuisapoti financially na kuisapoti timu ile mpaka pale ilipofika na kuwa bingwa wa taifa, lakini pia ni mchezaji. Amecheza timu ya mkoa wa Mara, lakini pia na sasa anacheza timu ya klabu inayoitwa Fox Divas. Sasa nilikuwa nataka tu kugusia kidogo kuhusiana na klabu hii ambayo ndio klabu yetu pendwa, lakini pia ndio klabu inayowakilisha mkoa wa Mara. Klabu hii mwaka jana imecheza ligi ya taifa ya mpira wa kikapu.
Na Esther alikuwa ni sehemu ya wachezaji wa klabu hiyo. Tunavyoongea nanyi hivi sasa, timu yetu hii ya Fox Divas ambayo kwa sasa natangaza rasmi kwamba makao yake makuu yatakuwa Tarime, timu hii ya Fox Divas imepata nafasi ya kuiwakilisha nchi, kwa sababu baada ya kucheza ligi ya taifa, timu hii ilikuwa mshindi wa pili kitaifa. Mshindi wa kwanza alikuwa ni Vijana Queens ambayo ni ya Dar es Salaam, na mshindi wa pili ni Fox Divas kutoka Tarime. Kwa misingi hiyo hiyo, timu yetu imepata nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa ya ukanda wa tano ya fainali za mpira wa kikapu kwa upande wa wanawake. Na timu yetu itakwenda kucheza mashindano haya kuanzia tarehe 28 mwezi wa 10 mpaka tarehe 2 mwezi wa 11. Kwa namna ya kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwaomba wanamara, lakini pia kuishukuru sana MATIKO Foundation kwa kuamua kwa moyo mmoja kuichukua Fox Divas kama sehemu ya miradi yake ya kimkakati. Kwa namna ya pekee kabisa niseme tena, nimshukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kipekee kabisa kwa namna ambavyo ameipokea na kujiweka mstari wa mbele kuisaidia timu yetu hii. Basi tuungane kwa pamoja kuhakikisha timu yetu hii sio tu kushinda mashindano ya ndani ya nchi, lakini pia kushinda mashindano ya kimataifa. Na niwahakikishie kwa namna ambavyo mipango nimeiona inaandaliwa kupitia MATIKO Foundation, lakini pia kupitia ofisi yetu ya mkuu wa mkoa, msishangae mkisikia timu yetu ya mkoa wa Mara imekuwa bingwa wa Afrika. Na haya ndiyo matazamio yetu na haya ndiyo maono yetu. Basi kwa kutokupoteza muda, kwa kuwa tutapata fursa ya kuongea zaidi, niwashukuru tena kwa namna ya pekee, lakini pia nikushukuru sana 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 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na MATIKO Foundation kwa kuendelea kuliangalia swala la michezo. Na nazidi kusisitiza kwa ndugu zangu kwamba michezo ni afya, lakini michezo ni ajira, na michezo wakati wote inatuunganisha kwa wamoja. Asalamu alaikum na nawashukuru sana.
Kama wazee wa mila ndio wameileta amani Tarime, inafikia leo tunadhaulika, lakini Mungu akubariki sana. Mimi kwa jina naitwa Charles Mwita Mgogo, ni mzee wa mila wa koo ya Butimbaru, lakini ni mwakilishi wa koo 12. Nimetumwa hapa kuja kuwakilisha koo 12. Asanteni sana. Nimeshukuru sana kwa umati wote uliokuja hapa. Kwa kweli wazee wa mila tumefurahi. Sisi wazee wa mila tuko na nyinyi pamoja. Nafikiri kipindi cha nyuma dada yetu au mtoto wetu Esther, kipindi huko Dar es Salaam, mtu alipokuwa akiambiwa nenda ukafanye kazi Tarime, alikuwa anajiuliza mara mbili, niendeje Tarime wanakokechana kila siku? Lakini wazee tulikaa tukaungana, nchi zote 12, zilikuwa 13, lakini nyingine kaenda huko Rorya, tukabaki 12. Tukasema haiwezekani watu kama Wakurya tudhaulike kiasi hiki. Tukaungana. Sasa hivi hakuna vita na haitatokea tena ya mtu ya koo kwa koo. Hiyo tuko tayari, hata kama ni wizi wa mifugo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuhakikisha kwamba swala hilo tunalifanyia kazi na tunalifuta moja kwa moja. Ila tu tunacho vile vile hatufanyi kazi wenyewe, tunashirikiana na polisi wetu. Polisi wetu tuko pamoja na wao kabisa, wanatushika mkono na sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana, na naomba tuendelee hivyo hivyo. Na viongozi wote wa wilaya yote ya Tarime hata mkoa tuko pamoja, na tunawathibitishia kabisa hakuna vurugu Tarime. Tutakaa fanya kazi na tutaiendeleza vizuri tu. Ila tunachoomba basi wakuu wetu mwe mnatupa msaada wakati tunaposafiri kwenye koo kwenda kufanya hiyo mikutano, kwa sababu usafiri hatuna. Kwa tunapata msaada wa usafiri, maana mwanzoni ili tufanikishe tulikuwa tunapewa huo msaada, lakini sasa hivi msaada huo haupo. Tunaomba tu tunapewa msaada. Swala lingine ni kuhusu lile swala la mazingira. Mlima wetu wa Tarime umekuwa umeshambuliwa sana kiasi ambacho Ulileta aibu na ni mlima tunaotegemea sana hata kila kitu, lakini tumejitahidi tukaenda pale tukazuia kwamba hairuhusiwi mtu kulima ule mlima, kwa sababu pale ndiko tunapopata hata madawa na ndiko tunakofanyia hata mitambiko yetu. Kwa hiyo ule mlima tunaomba wizara husika ituunge mkono pale. Swala la kuweka nini hii pale juu, hata sisi tunaunga mkono, tunaomba tuweke pale nani hii kama walivyozungumza wale wazee. Ni mimi naomba pale tuweke utalii pale juu, tuunge mkono, tuweke utalii pale na sisi tupate angalau kitega uchumi kutoka Tarime yetu. Kuna uwanja wa ndege pale, watakuja watalii, watakuja, watashuka, watakuja, na sisi tutaweka kila kitu kinachotakiwa tukiungana na serikali yetu ya Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mzee wetu, asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni wetu rasmi, lakini pia uniruhusu, itakuwa sio haki. Asubuhi nilipokuja hapa kwenye saa 2:15 nilikuta vijana wetu wanafunzi wamewahi mapema sana hapa, kwa sababu niliwaambia leo pia kutakuwa kuna jambo lao. Sasa kama wako tayari, ningeomba mwakilishi wa wanafunzi kwa niaba ya wanafunzi wote walau kwa dakika moja tu aseme neno. Mkuu wetu wa wilaya Meja Goel, tunakushukuru sana. Natambua ratiba yako ilikuwa ngumu sana na nimefarijika kukuona, maana awali ulisema usingeweza kufika. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Veronica Michael ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama yetu ya wilaya, waheshimiwa wote meza kuu, waheshimiwa sana viongozi wa dini, viongozi wetu wa mila, viongozi wa makundi mbalimbali, wanafunzi wetu, itifaki ikiwa imezingatiwa, na washukuru sana kwa kuweza kutenga muda wenu na mmeweza kuvumilia pamoja na mabadiliko ya hapa na pale ya ratiba zetu. Ilikuwa tuanze saa 3, lakini tunatambua mgeni wetu lazima alikuwa na majukumu mengine, lakini mmeweza kumvumilia. Na washukuru na nawapongeza sana kwa hili. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kama sijaendelea, wakati katibu na MC wanatambulisha na kukaribisha wazungumzaji hapa, waliwaacha wazee wetu wa mila, na najua watakuwa wamefanya makusudi, labda waliacha wewe wakaribishe, lakini naomba tu niruhusu niwakaribishe mwakilishi wa wazee wetu wa mila aweze kuzungumza neno, na ukizingatia na usidi wetu alichomekea kitu fulani hapa. Kwa karibuni sana wazee wetu wa mila, kwa niaba muweze kutoa neno, alafu nitaendelea. Karibu sana.
Mheshimiwa Mbunge kwa kupata wazo la kuanzisha asasi hii muhimu ya kijamii. Na pili, nimshukuru sasa kwa kuona ni vyema akanialika nami nikawa sehemu muhimu ya uzinduzi wa asasi hii muhimu katika jamii yetu. Niseme tu asante sana na hongera sana. Naomba pia nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kukuombeni radhi, kwani kwa mujibu wa ratiba nilitakiwa kufika hapa mida ya saa 4 asubuhi, lakini ratiba zikaingiliana na mambo mengine kule Musoma. Nikawa na wageni wa kitaifa ofisini wachache. Baada ya hapo nikaenda kwenye kikao cha kusaini mikataba Ya wakandarasi kwa ajili ya kuanza kujenga mabarabara na madaraja kwenye mkoa wetu wa Mara. Tumesaini hiyo leo na baada ya siku 14 wataanza ujenzi. Sasa nilisema lazima nilishuhudie hilo kwa sababu nilitaka niwape ahadi ya kweli na hakika kwamba wasipotekeleza miradi hiyo kwa viwango na wakati, tutapelekana puta kweli kweli. Lakini si hilo tu, asubuhi hii pia nilijikuta ninalo jukumu la kuzindua pia ile bodi ya parole kwa mkoa wa Mara. Kwa hiyo ikabidi nao nikutane nao wajumbe wale, tukapeana maelekezo, tukaizindua. Baada ya hapo ndo nikasema sasa ngoja niende Tarime. Kijana wangu aliniambia, unaonaje ukipata kabisa chakula cha mchana? Nikamwambia Tarime kuna kichuri, we twende. Kwa hiyo tukatoka kule moja kwa moja kuja hapa. Kwa hiyo mtuwie radhi kwa kuchelewa, lakini wakati mwingine wanasema muda wa Bwana ndio muda sahihi. Binadamu unajipangia wa kwako, lakini kumbe Mungu kapanga yeye mambo yaende vipi. Tuna
Kwa majina naitwa Josephina Nation, natokea katika shule ya Nyamisangura Sekondari. Lakini pia katika swala au zoezi lililofanyika katika siku ya leo, hasa ikiwa ni katika uzinduzi wa Matiko Foundation, nipende tu kumpongeza mbunge wetu Esther Matiko kwa namna pekee na uamuzi ambao ameufanya katika kuanzisha taasisi hii kusaidia jamii. Lakini kwa namna ya pekee sana nimpongeze kwa sababu ameendelea kutambua uthamani au ameendelea kutambua umuhimu wa elimu katika jamii, na hasa nikizungumzia kwa upande wa wanafunzi wa jinsia ya kike, ameendelea kutambua umuhimu wa elimu kwa kuzuia swala la ukeketaji hasa katika jamii yetu hii ya Tarime na kuelimisha wazazi wengi kuhusiana na swala hili la ukeketaji ili tuache mila na desturi tulizokuwa nazo zamani. Lakini pia nizungumzie kwa swala la wanafunzi kwa ujumla, nimpongeze kwa sababu ameamua kuendelea kuthamini wanafunzi. Mungu aendelee kumbariki sana. Lakini pia katika Matiko Foundation niendelee tu kuwapendekezea tu ya kwamba kwa baadhi ya shule zetu kuna upungufu wa vitabu, ambapo tunatamani ikiwezekana sana Matiko Foundation muendelee kutufanyia mchakato, ikipendeza sana tupate vitabu mashuleni vitakavyotusaidia katika swala la usomaji. Mungu akubariki Matiko Foundation pamoja na taasisi yako kwa ujumla. Niendelee kuwatakia tu utendaji kazi mwema na Bwana awabariki sana.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Mchungaji Thomas Rioba. Mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT, lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste katika wilaya ya Tarime. Nimefurahi sana kuwepo kwenye hafla hii ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa taasisi ya Matiko Foundation. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maono ambayo Mheshimiwa Matiko amekuwa nayo kwa ajili ya kuanzisha chombo ambacho kitashughulika na wananchi kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo binafsi kwa kweli nimesikia kubarikiwa, maana ni maono haya, ni maono si kwa ajili ya wilaya Tarime tu, lakini kwa ajili ya mkoa wa Mara, lakini pia hata ni kwa ajili ya nchi nzima. Kwa hiyo mimi napenda kumtia moyo Esther Matiko kwamba endelea kuwa na hiyo nia, maana nilipokuwa najaribu kuangalia juu ya malengo la hii taasisi ni kwa ajili ya kushughulika na mambo ya elimu, lakini pia hata kwa habari ya walemavu, habari ya wazee, habari ya kazi ya Mungu, habari ya maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi napenda kumtia moyo azidi kuendelea, na ndugu zetu wananchi wa Tarime, Tanzania, tuendelee kumtia moyo, maana amegusa moyo wa Mungu kama mkuu wa mkoa alivyosema kwamba dini iliyo safi sio kuwa nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo napenda kusema Mungu awabariki sana, tuendelee kumshika mkono na kumtia moyo. Barikiwe sana.
Kwa jina naitwa Tabitha Kesoani, ni mwakilishi wa jukwaa la Jambo Tarime ambalo Mheshimiwa Esther Matiko ni mjumbe katika jukwaa lile. Kwanza tunamshukuru kwa hichi alichokifanya kwenye jamii yetu kuweza kuzigusa taasisi mbalimbali, na akaona sasa kupitia ile anasaidia mtu mmoja mmoja, ni bora awe na Matiko Foundation ambayo atakuwa anagusa makundi mbalimbali. Tuusi kama Jambo Tarime tutampa ushirikiano wa kutosha kwa kutumia mawazo yetu, taaluma zetu, uwezo wetu wa kifedha kama tunao, uwezo wetu wa kiakili kuweza kufanikisha jambo lake linatimia. Lakini sisi kama wanajukwaa, popote pale akitutuma kuweza kufanikisha jambo lake tutafika kwa wakati. Lakini pia nimpongeze kwa kile alichokifanya siku ya leo. Ameweza kutoa printer moja nzuri sana yenye thamani ya milioni 12 na zaidi ili kuwezesha mitihani yetu kufanyika katika hali ya usiri. Ni kweli mwanzo tulikuwa tunapata shida, lakini kupitia mashine hii tutaweza kudurufu mitihani katika hali ya usiri ili kuwajengea uwezo wanafunzi wetu. Lakini pia tunahamasisha chakula shuleni. Kupitia chakula shuleni, na mwalimu huyu ambaye anatoa maarifa kwa mwanafunzi anatakiwa apate chakula shuleni. Ameweza kutoa mitungi ya gesi kwa shule zote halmashauri ya mji wa Tarime. Sisi tunapokea na tunapongeza kwa sababu walimu hawa wataweza kutulia shuleni kwa sababu wana uwezo wa kupata chai, lakini pia hata chakula wakitaka kuandaa uwezo sasa wanao. Lakini pia utunzaji wa mazingira ambao utafanyika katika mazingira ya shule. Sio hapo tu, ameweza kuwagusa watoto wa kike ambao kiuhalisia watoto wa kike wamekuwa wakipoteza siku 3 mpaka 7 za masomo kwa kila mwezi. Sasa ameweza kuwawezesha kupata hedhi salama. Anaposema hedhi salama nina maana gani? Anapojistiri kwa taulo za kike ambazo Mheshimiwa Esther Matiko ametoa kwa wanafunzi wote wa sekondari halmashauri ya mji wa Tarime, wataweza kujisikia wako mahali salama, na wakati wanapata elimu yao basi wako katika mazingira ambayo ni salama. Sisi tunampongeza sana kwa kufanya tukio hili la muhimu katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Sisi kama wanatarime tutaendelea kumuunga mkono ili aweze kuzifikia ndoto zake, na tayari ndoto zimekwisha onekana. Kikubwa zaidi ni kumpa ushirikiano, kuendelea kumuombea, maana ni wachache wenye moyo kama wa kwake. Nashukuru sana, asante.
Mimi naitwa Boni Mato. Boni Mato ni mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu Tarime. Hii kazi ya shirika hili ni kutaka kuona jamii yenye haki na usawa. Sasa leo tulikuwa na kwenye hafla ya uzinduzi wa Matiko Foundation. Dada Matiko Foundation ambaye ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mara ameanzisha foundation yake. Ni foundation yake anasema anataka kudili na vitu ambavyo vinaangalia haki, uwajibikaji ambayo ni msingi wa jamii. Sasa mimi katika hilo nimejaribu kumshauri Dada Esther kuhusu haki. Mara nyingi watu wanazungumzia amani, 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 lakini jambo la msingi kabisa ni haki. Haki ndio msingi wa kila jambo, lakini amani ni tunda la roho, ni tunda la kitu fulani. Sasa nimemwambia hali halisi ya haki. Kwa mfano, nimempa mfano
Asanteni sana walimu, asanteni kwa shukrani hizo.
kwa Tarime kuna watu wanaozesha watoto.
Naamini Mheshimiwa mbunge amezipokea, lakini pia sio mbunge tu wa hapa, tunaye tayari mkurugenzi wa kampuni hii pendwa kabisa, taasisi pendwa kabisa, Matiko Foundation.
Wanaozesha watoto wakiwa na miaka 10 na ngapi? 16, 17, 15. Lakini ukiongea nao wanakuambia ni utaratibu zao kwa sababu ndivyo walivyo. Lakini pia ukija mahali pengine, sheria ya ndoa ambayo Mheshimiwa Matiko ni mbunge, sheria ya ndoa namba 5 ya mwaka 71 iliyofanywa marekebisho inaruhusu kuna kifungu kinachoruhusu wazazi kwa ridhaa ya wazazi mtoto kuolewa, na pia mtoto kuolewa chini ya miaka 10 na ngapi?
Wakati huo zoezi linaendelea taratibu wa Matiko Foundation pale, niombe mwalimu wa taratibu, kila mtu atafikiwa. Karibuni sana jamani.
18, jambo ambalo linapingana na katiba.
Mheshimiwa mbunge na mkurugenzi wa taasisi ya Matiko Foundation, walimu chama cha walimu Tanzania na shukrani, na kusikia.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu aliye chini ya miaka 18 ni mtoto. Lakini pia ukiangalia sheria ya mtoto, sheria ya mtoto inasema mtoto ni yule mtu yoyote aliye chini ya miaka 18, sheria namba 21 ya mwaka 2009.
Asante.
Lakini ndio nimempa changamoto atakayokumbana nayo katika shughuli zake. Na yeye kama yeye aende wapi? Aende bungeni akaone umuhimu wa kufanyia mabadiliko hiyo sheria. Kwa sababu wazee huku unaweza kuona hawajasoma, lakini wanajua vifungu ambavyo wanasema sheria imeruhusu watu kuolewa. Lakini nimeenda mbali zaidi. Saizi kuna kauli mbiu nyingi zinatumika. Tuenzi utamaduni wetu. Tuenzi utamaduni wetu. Utamaduni upi? Tuenzi mila zetu. Mila zipi?
Kuna mila ambazo ni nzuri kabisa tuzienzi. Kuna mila na tamaduni ambazo ni nzuri tuzienzi, lakini kuna mila na tamaduni ambazo zinamdhalilisha mtoto wa kike. Yeye anasema anataka kumuinua mtoto wa kike. Kuna ukeketaji. Analizungumziaje jambo la ukeketaji ambalo anasema tuenzi utamaduni wetu? Viongozi wengi wa siasa wanazungumzia kuenzi utamaduni. Kuna mila na desturi ambazo zinakiuka haki za binadamu, na pia kuna mila na desturi zinazokiuka haki za sheria. Kunaita haki za kiitikeli. Haki za kiitikeli ambazo ni nzuri lazima tuziendeleze, lakini haki za kiitikeli ambazo zinakiuka haki za binadamu ni lazima tuzipige marufuku. Kwa mfano ukeketaji lazima tupige marufuku. Kuna vitu vingine vimejitokeza, ushoga, kuna vitu vimejitokeza, ubakaji. Nimekuja Tarime hakuna neno ubakaji, hakuna neno ulawiti. Lakini sasa nini kimepelekea paka ulawiti unakuwepo Tarime? Mazingira gani yanapelekea ulawiti unakuwepo? Ni vitu ambavyo atakumbana navyo kwenye nini? Kwenye jamii. Ni lazima tubadilishe mindset. Elimu ijikite sana kwa jamii. Nimemwambia wilaya ya Tarime ina kata 26, ina vijiji 88 na ina vitongoji 500. Ni lazima angalie ni namna gani hali inaweza kufanya nini kuhatarisha maisha ya wananchi kwa kufuata mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Lakini amekuja, kuna mkuu wa mkoa amezungumzia, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amejaribu kufafanua haki. Watu wengi wanaangalia haki ndiyo msingi wa mambo yote, lakini anataka kuitazama, kuliongea katika mtazamo mwingine. Sawa, ameongeza vizuri sana, lakini lazima tubezi kwenye haki. Haki ndiyo msingi wa mambo yote. Akatoa mfano kuwa mtu anapoajiriwa anafanya kazi, anakisha ajiriwa ndio analipwa nini? Analipwa mshahara. Kuna mambo mawili pale. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu anayo haki ya kufanya kazi. Umeona hii? Haki. Kwa hiyo msingi ni haki ya kufanya kazi. Matokeo ni yule anayewajibika sasa kukulipa nini? Mshahara. Mshahara ni haki yako. Ndio nitaka ni amesema tuende ofisini kwake mkoani, mtu mwenye mawazo mbadala aje mkoani. Mimi nitaenda mkoani tuweze kuzungumzia mambo ya haki. Kuna mambo mengi yanayokiuka haki za binadamu. Kwa mfano, nataka nikwambie, kwa mfano, sasa kumekuwepo na wimbi la wanawake wajane kunyang'anywa ardhi, kutomiliki mali. Mbali ni ya baba na baba akifa mali inabaki ya mjane, lakini kumewimbi sasa hivi watu wananyang'anywa mali, ndugu wananyang'anya yule mjane mali. Huyo ni ukiukwaji wa yule mama kumiliki nini mali ya mume wake. Mke si mke wa familia, wa jamii, ni mke wa familia. Yaani tunaposema familia ni baba, mama na watoto, sio ukoo. Mke ni familia, ni baba, mama na watoto, sio mwanamke. Kwa hiyo hapa tuangalie, Esther atakumbana na hiyo changamoto hizo, lakini sisi tunamtia moyo. Mahali popote watu wenye akili wanapokumbana na changamoto wanazibadilisha zinakuwa nini? Fursa.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Nyiraha, ni mwenyekiti wa baraza la ushauri la wazee halmashauri ya mji na mkoa wa Mara. Siku ya leo sisi kwanza kama wazee tunayo ile kauli inayosema kwamba uzee na kuzeeka haukwepeki.
Zoezi linaloendelea ni maandalizi ya namna ya kupata nauli,
Jambo hili sisi kama wazee wa Tarime, wazee wa mkoa wa Mara na taifa kwa ujumla, ni jambo ambalo kwa kweli tumekuwa tukilitamani sana.
na wale wote ambao wameorodheshwa mliopata mwaliko maalum mtaorodheshwa, watahusika kwenye zoezi hili.
Hasa hasa sisi tukiwa wazee tunajiuliza kwamba tutakapokuwa tumeondoka duniani ni kitu gani tutakachoiachia jamii ambayo
Kwa hiyo tunahitaji utulivu na uvumilivu ili shughuli hii iweze kwenda vizuri na kwa muda mchache.
na hasa hasa katika wilaya yetu ya Tarime tumekuwa kwa kweli tunatamani muda kama huu.
Tunajaribu kuangalia namna ambavyo tutarahisisha hili zoezi liende kwa muda mzuri. Engineer.
Kwa hiyo wazo hili la MATIKO Foundation, taasisi ambayo tunashughulikia maendeleo ya jamii, na hakika maendeleo ndio tunayohitaji, maendeleo ya watu wote. Tusiweke siasa, tusiweke mambo ya hapa na pale. Choyote yule ambaye yuko tayari kwa kweli kuleta maendeleo, sisi kama wazee tunamuunga mkono. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Esther Matiko kwa kuanzisha taasisi hii ambayo itashughulikia makundi yote. Tunajua kwamba wazee tutakuwemo, akina mama, watoto, walemavu na hasa hasa masuala ya elimu. Naona ameleta mawazo ambayo kwa kweli yataboresha sana elimu katika shule zetu ambazo zilikuwa zina matokeo mabaya. Naamini kwamba kwa mfumo huu Tarime, mkoa wa Mara, na yeye akiwa mbunge wa taifa atakuwa amechangia sana maendeleo katika mkoa wetu. Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya taasisi hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa, Mungu azidi kumpa afya kwa ajili ya jambo kama hili.
Asante.